Kim Kayindo IT wa Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla. Bwana Kim, unakuaje?
Shwari kama vipi?
Kama kawa.
Kama kawa, niambie.
Ni kawaida kuja uwanja Taifa eh?
Yeah, daily.
Sawa, hongera bwana, unaonyesha kwamba wewe ni mwekundu kweli kweli.
Yeah, shukran. Yeah.
Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Hii robo finali mmeshinda magoli 4. Next step mtani wenu. Unaonaje mechi ijayo?
Nusu fainali tutakutana na kibonde wetu Yanga, kwa hiyo wajiandae kumgonga goli kama tatu hivi. Yeah, afu leo tumwagonga Pamba goli 4 kwa kikosi cha pili. Kwa hiyo naonyesha jinsi gani tuko serious katika mashindano. Tunataka tutetee ubingwa wetu na obvious lazima tuende finali na kulichukua ile kombe.
Kwa finali iko pale pale.
Haiko pale pale.
So Simba mnaendeleza ubabe wenu kwenye hili kombe.
Yeah, of course. No doubt.
Kwa ulivyoona timu yako safari hii, mmesema kikosi cha pili. Kwa ina maana Simba mnaweza kuganisha vikosi vitatu mkacheza FA kombe lingine na kombe lingine.
Of course uwezo upo sababu wachezaji wapo na leo umeonyesha kabisa. Leo ameanza kina Mhilu, umeona kina Gibson Manuke, kwa wachezaji ni wapo, ni vile tu walikuwa wapewe nafasi, lakini leo ameonyesha nafasi, kocha akafanya rotation kubwa kuanzia golikipa mpaka mbele na uwezo umeonekana. Leo walikuwa wanapiga hadi goli 7, sema ni umakini tu wa baadhi ya wachezaji, lakini hii ni ishara nzuri. Sitoshangaa pia hata mechi ya Yanga tukiwekea hata kikosi cha pili si haba. Yeah, of course wote wanajua.
So Yanga pengine mkakipigia kikosi cha pili.
Ikiwezekana pia. Kwa nini ishindikane? Si wachezaji wetu na sisi ndio wenye maamuzi wa kuanzisha ni nani? Inawezekana.
Kwako kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wana imani kwamba Simba pengine kwa nafasi ambazo zimebakia za ligi kuu wana uwezo wa kutetea ubingwa wao, kwa sababu pengine Yanga kama gari linaanza kukata moto. Do you believe kwamba mnaweza mkachukua ubingwa wenu tena wa ligi kuu Tanzania bara?
Kwenye mpira hamna inaloshindikana, yote inawezekana. Kama ulifuatilia nusu finali ya UEFA ya Real Madrid na Man City, watu walijua Man City anachukua ule ubingwa, lakini Madrid aliweza kubadilisha matokeo ndani ya dakika 2. Kinamba bado nafasi ipo, kwa hiyo lazima tupambane hadi siku ya mwisho, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kuchukua ubingwa, Yanga na Simba. Kwa hiyo huwezi ukasema si hatuna nafasi, wakati nafasi bado zipo. Katuacha point 8, point 9 ni mechi tatu hizo, so linawezekana.
Sawa, nice. Morrison ameagwa Simba. Unaweza kuliona pengo la Morrison?
Pengo alipo, wachezaji wapo. Wewe wenyewe umeona pengo la Morrison, umeliona leo? Haujatazama mpira? Umeona balaa alifanya Mhilu Banda. Pengo alipo. Wachezaji wanakuja na kuondoka kwenye timu, huwezi ukalalamika. Muhimu ni kupata wachezaji ambao wanaweza wakarithi zile nafasi na kuzitendea haki. So hakuna pengo so far. Ya labda kama timu obvious lazima itafanya usajili katika michuano ya kimataifa, watahitaji wachezaji ambao wana kiwango kikubwa zaidi kuhakikisha wanaboresha nafasi, lakini so far so good.
Lakini mchango wa Morrison unautambua katika nafasi za Simba.
Yeah, kafanya mengi sana. Ukiangalia katika makundi alichangia nafasi kubwa sana ile draw yetu 1-1 kule. Kwa hiyo ana mchango of course, huwezi kukataa.
Pengine Morrison ni mchezaji mzuri. Nafikiri kitu gani ambacho kilikuwa kinamkwamisha mara kwa mara kwa wekundu wa Msimbazi ninyi Simba? Labda naye kama shabiki wa Simba, kitu gani ambacho kilikuwa ukipendi katika nafasi ambazo Morrison alikuwa akichezea Simba tukitoa nje ya uwanja?
Nadhani labda ni ile consistency. Yani Morrison alikuwa anakufurahisha leo, kesho anakukwaza, lakini ndo mpira ulivyo. So alikuwa hana ile consistency, lakini Morrison akiamua kuonyesha uwezo wake uwanjani, unaweza ukasema hakuna mchezaji yeyote ndani ya ligi kuu anaweza kumfikia. Ni mchezaji ambaye ana talent sana na uwezo mkubwa sana, na hiyo alionyesha katika game nyingi, hata ukiangalia katika game ya Orlando Pirates alionyesha. So ni mchezaji mzuri sana. Yeah.
Pengine tutegemee ushawishi wote kumshawishi bwana Diamond kuja kwenye nusu finali mkiwa mnamchinja Yanga, mara tunafahamu Chibu naye ni Simba mwekundu kabisa.
Leo tumekuja masuala ya mpira, masuala ya Wasafi na Diamond.
Sawa, yani kwamba ile bosi tutamshawishi labda aje kuitazama tu mechi.
Sio mara ya kwanza, ashaye kujaga mechi nyingi sana. So ikitokea na nafasi anaweza akaja kwa uwezo wake.
Sawa. Kimu, mimi nafikiri tumemaliza. Hebu waambie mashabiki wa Simba ambao pengine wana hofu na timu yao kwamba pengine hatuchukui FA lakini pia ligi kama tumesahau. Hebu watie nguvu mashabiki wenzao ukizingatia na nguvu ya brand yako ambayo wewe unayo.
Anachotakiwa ni kuwa support wachezaji. Wachezaji wanahitaji support yetu, hamna kukata tamaa, wachezaji wenyewe wakati tamaa. So tuendelee kufight, yote inawezekana. Simba nguvu moja. Shukrani.
Nakushukuru kwa muda.